Habari za asubuhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wajumbe wote na wasaidizi kwa jina kikao chetu. Naomba niseme kwamba na mkoa muda wote atakuwa kipaumbele chake ni kuzungumzia lishe kwenye mkoa. Kwa hiyo kinara wa lishe kwenu ninyi wenyeji, hasa kwenye mikutano yetu, kwenye vikao.
1000 ambapo mama anaweza tangu aanze kupata ujauzito, siku 1000 za kwanza ni muhimu sana, lazima tuhakikishe kwamba tunapata lishe bora. Haya tumeyazungumza sana. Kama mtoto hawezi kupata lishe bora, uwezo wake wa kuelewa, uwezo wake wa ufahamu unakuwa ni mdogo. Mkoa wetu ni mkoa wa viwanda, mkoa wetu ni mkoa wa uwekezaji, na mimi niwaambie kama mkuu wenu wa mkoa, tunapata tija kubwa sana kwa upande wa uwekezaji, kwa upande wa viwanda, uwekezaji katika kila eneo, sababu sio viwanda peke yake, tuna maeneo mengi. Lakini matarajio yetu, watakaofanya kazi katika viwanda hivi, watakaofanya kazi katika uwekezaji huu ni vijana wetu wenyewe. Lakini kama hatuwezi kuzungumzia masuala ya lishe, tukahakikisha kwamba tunakuwa na lishe bora, watafanya kazi ndogo ndogo, hawawezi kufanya kazi za kitaalamu zinazotaka uwezo mkubwa wa ufahamu.
Kwenye eneo la fedha, lakini nashukuru nimepata ushirikiano mzuri sana kutoka katika halmashauri na pia tuliweza kufika mpaka TAMISEMI. Kwenye mfumo wetu wa fedha, hiki kiashiria cha kwanza cha fedha za ndani kilichotengwa, kwa kawaida hiki kinapimwa kwa kujumlisha kwa robo zote nne, ndipo tunaweza tukapata nyekundu, kijani, yani tukaperform vizuri. Na kwa sasa hivi tumepima tu kwa nusu mwaka, ambapo haiwezekani watu halmashauri zikatenga fedha zote ndani ya kota mbili. Kiashiria kinachofuata cha fedha za lishe ndani zilizotumika, hapa tumepata changamoto kubwa. Tunawashukuru sana wakurugenzi, wamejitahidi kutoa fedha kwa wakati, lakini mfumo wa kwetu huu unaovuta taarifa za lishe unapokea taarifa kutoka katika mfumo wa PlanRep ambao tunapanga bajeti zetu, lakini matumizi yanafanyika katika mfumo wa FAS na mfumo wa MUSE. Wakishafanya matumizi, zile taarifa za matumizi zinatakiwa ziwe reflected kwenye mfumo wa PlanRep. Changamoto tunayoipata, ule mfumo unachelewa kupokea taarifa. Ndio maana unaona Mafia wametumia milioni 2.